E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea kuelekea katika michezo miwili mikubwa ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League hatua ya robo finali, Yanga wakiwakaribisha Mamelodi Sundowns katika dimba la Benjamin Mkapa, huku wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club nao wakishuka dimbani weekend hii Ijumaa ya Machi 29 kuvaana na Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 3 kamili usiku. Michezo yote ni muhimu kwa Tanzania ili iweze kuandika historia nyingine mpya iwapo timu mojawapo itaenda hatua ya nusu fainali ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe Tanzania ni nchi pekee ambayo imetoa wawakilishi wawili, Simba na Yanga, ambao wanacheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo mmojawapo endapo ataenda hatua ya nusu fainali itakuwa ni hatua nyingine kwa nchi, lakini pia na sekta ya michezo kwa ujumla, kuipa thamani nchi yetu ya Tanzania kujulikana ndani na nje ya mipaka ya Afrika iwapo watafunga wababe wawili wa Afrika, Mamelodi Sundowns ambao wana ubora, lakini pia na Al Ahly ambao ni mabingwa mara nyingi wa CAF Champions League. Kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, tayari kikosi cha Al Ahly kimetua salama katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo wamewasili leo kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kuhakikisha wana mfunga Simba Sports Club wakiwa uwanja wa ugenini. Al Ahly hawakuwahi kupata mchezo mwepesi ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Michezo ambayo wamekuwa wakicheza na Simba Sports Club wamekuwa wakipata wakati mgumu na kutokupata matokeo katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini hasa kitatokea katika mchezo huo, mchezo utakaopigwa Ijumaa usiku saa 3? Nini hasa kitatokea? Tutasubiri tuone nini kitaenda kuamua dakika 90 za mchezo huo, ukiwa ni mchezo muhimu kwa Simba ili waweze kufuta uteja wa kuishia hatua ya robo fainali ya mabingwa barani Afrika, ili waweze kumtoa Al Ahly ambao wamekuwa wakisumbua, wamekuwa wakipata matokeo uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini wakienda ugenini basi wanapoteza mchezo na kutolewa katika hatua ambazo wanakuwa wakizishiriki. Tumeona akitolewa katika mashindano mapya ya African Football League, lakini pia na mchezo wa ligi ya mabingwa amekuwa akisumbuliwa na Al Ahly. Hivyo mchezo wa Ijumaa utaenda kuamua hatima ya Simba kucheza hatua ya nusu fainali ya mabingwa barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huo, tayari vikosi vinaendelea kujinoa, kujihakikisha vinakuwa imara ili kuweza kuwavaa wababe hao wawili wa Afrika. Simba wana kibarua mbele ya Al Ahly, licha ya kuwa mchezo unaoongelewa zaidi ni mchezo wa Dar es Salaam Yanga Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini na Simba nao wana mchezo mgumu. Al Ahly wanaweza kubadilika na hatimaye kuweza kupoteza mchezo huo katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo kikosi cha Al Ahly tayari kipo nchini kwa ajili ya maandalizi ya mwisho na wametua nchini wakiwa na mahitaji yao yote muhimu, hivyo hawahitaji kushare mahitaji na vitu kutoka Tanzania kwa kuhofia mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakajitokeza na hatimaye kutokufanya vizuri katika mchezo huo. Tuandike kwenye upande wa maoni, nini hasa ungetamani ukione kifanyika kwa vilabu vyetu viwili ili viweze kushinda hatua ya nusu fainali, waweze kwenda hatua ya nusu fainali ya mabingwa barani Afrika, hatimaye tuweze kuandika historia nyingine mpya. Tuandikie kwenye upande wa maoni, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.